Habari, bonjour. How are you? Nikusalimie katika lugha zote. Ni mimi yule yule kutoka katika ukoo wa Mfalme Suleiman. Leo nataka nikueleze mahala padogo watu wanapokosea kuweza kuzitambua energy zao zinataka nini. Nini maana ya umaskini? Nini maana ya utajiri? Umaskini na utajiri hivi vyote viko kwenye energy moja, kasoro mgawanyiko wa positive and negative. Namna unavyofikiria ndio namna yanayoweza kutokea, ama namna ambavyo energy yako inaweza kukupa majibu ya kile ambacho umeweza kukiuliza ama umeweza kukifanya. Sasa wako baadhi ya watu wanapishana na nguvu zao. Wako baadhi ya watu wanafanya baadhi ya mambo ambayo hayako kwenye mpangilio wao sahihi. Hawa sasa tunawaita watu fukara. Nisikilize. Hakuna hadisi ya neno masikini alizaliwa, tajiri alizaliwa. Wote tulizaliwa kwenye energy moja ambayo ilimtaka kila mtu ajitambue yeye ni nani na anapaswa kufanya nini. Kwenye kodi ya 77 kwenye New World nitakuja kukueleza mambo machache makubwa ambayo yatakupa siri nzito ya wewe ukifanya maamuzi, ukifanya jambo fulani, unaweza kutoka hapo ulipo na ukafika mahala penye nguvu kubwa, yani sehemu kubwa ya mafanikio ambayo hawa watu wanaitwa matajiri. Cha kwanza, kuna baadhi ya vitu ambavyo utahitaji kuviacha. Acha kuwekewa misingi ya watu wengine, wewe jitengenezee misingi yako. Maana yake iamini energy yako, amini unaweza kufanya kitu fulani na kinaweza kutokea kitu fulani. A lot of people wanategemea tu kusikia jina la mtu fulani linaweza kuwaponya au mtu fulani anaweza kuwasaidia. Mtu wa kwanza kujisaidia ni wewe mwenyewe, kwa sababu ndani yako una nguvu ambayo inaweza kuyafanya hayo. Ukinifuatilia kwa makini, nitakueleza runes ambazo ziko 12 zinazoweza kukutoa kwenye umaskini, zinazoweza kukupeleka kwenye mpango wa nafasi ya nguvu ya mafanikio. Kuna mambo mengi sana nitakueleza, endelea kufuatilia.